Mas'alatu sadisa. Tayeb. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Alfiqh Almuyassar fi Dawi Alkitabi Wassunna kilichoandikwa na nukhbatun min alulamai jazahum Allahu anna wa anil muslimina khaira, tukiwa katika albabu alkhamis fi salati aljinazati wa ahkam aljanaiz, kuhusiana na sala ya maiti na hukumu za maiti. Tumeangalia masala ya kwanza, tukaona hukumu yake kuhusiana na kukosha maiti na namna ya kumkosha maiti huyo. Na leo biidhnillahi azza wa jalla tutaondokea katika almas'alatu sadisa, masala ya sita ambayo inaeleza waqtu salati ala almayiti wa fadluha wa kayfiyatuha, yani wakati wa sala ya maiti, yani maiti anasaliwa wakati gani, wa fadluha, na fadla za kumsalia maiti huyo, wa kaifiyatuha, na namna ya kumsalia kwake. Wanasema wanazuoni jazahumullahu anna khaira, waqtuha, wakati wake wa kumsalia maiti, huwa waqtu salati ala almayit yabda'u ba'da taghsili, yani wakati wa kumsalia maiti unaanza baada ya kumkosha kwake maiti, yani mara tu baada ya kukoshwa maiti, basi wakati wa kumsalia unaanza pale. Kwa hiyo baada taghsilihi wa takfinihi wa tajhizihi, baada ya kumkosha na kumkafini, yani kumvisha sanda, wa tajhizihi, na kumtayarisha vizuri, kumtia manukato na mambo mengineyo yanayostahili kufanyiwa. In kana hadira, ikiwa maiti huyo yupo pale tunamuona. Ikiwa maiti yupo, basi wakati wa kumsalia unaanza baada ya kisha kutayarishwa vizuri, kukoshwa, kuvishwa sanda na kufanyiwa mambo kama hayo. Au bulughi khabari wafatihi in kana ghaiba, au wakati wa kusaliwa kwake unaanza pale baada ya kufika habari ya kifo chake, ikiwa ni maiti ambaye ni ghaib, hayupo, yuko mbali. Ikiwa maiti yuko mbali, basi wakati wa kumswalia kwake unaanza mara baada ya kupata habari kwamba fulani amefariki. Kwa tukishapata habari tu kwamba mtu fulani amefariki na ikawa hatuwezi kumswalia salatul hadir, yani atazikwa huko huko, basi pale tunaweza kumswalia. Sawa eh? Na kuna ahkami mbalimbali wamezitaja wanawazuoni kuhusiana na hii salat ala almayit alghaib, sala ya maiti asiyekuwepo, ambapo inshallah tutakuja kuelezana katika darsa zijazo biidhnillahi azza wa jalla. Kwa hiyo wakati wake unaanza ima baada ya kutayarishwa kwa yule ambaye yuko hadhir, yupo, au ikiwa hayupo basi baada ya kupata habari ya kifo chake. Kipengele cha pili, fadluha, fadhila za kumswalia maiti. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Man shahida aljinazata hatta yusalla alaiha falahu qirat, yani atakaye hudhuria sala ya maiti hatta yusalla alaiha, yani atakayemhudhuria maiti na sala ya maiti hatta yusalla alaiha, mpaka akasaliwa maiti yule, yani na yeye akamsalia maiti yule, falahu qiratun, basi maiti yani mtu huyo atapata ujira wa qirat, atapata ujira wa qirat yule ambaye aliyemswalia maiti. Kwa hiyo man shahida aljinazata hatta yusalla alaiha, atayehudhuria maiti au sala ya maiti mpaka ikasaliwa, falahu qiratun, basi atapata qirati moja. Waman shahidaha hatta tudfan, na atakayehudhuria mazishi hayo mpaka maiti huyo akazikwa, falahu qiratani, basi atapata qirati mbili. Akimsalia mpaka akamzika atapata qirati mbili. Qila, pakasema wama alqiratan, na ni nini hizo qirati mbili ya Rasulullah? Wama alqiratan, ni zipi hizo qirati mbili ya Rasulullah? Qala, akasema mathalu aljabalaini alazhimain, ni mfano wa milima miwili mikubwa. Mathalu aljabalaini alazhimain, yani ni mfano wa thawabu, ukubwa wake kama vile milima miwili mikubwa. Na kama ilivyokuja katika riwaya nyingine kwamba mithlu jabali Uhud, kama mfano wa mlima wa Uhud. Na mlima wa Uhud unajulikana uko kaskazini mwa mji wa Madina, ambao umetanda hivi, haujenda na juu sana, lakini umetanda, ni mkubwa sana. Kwa hiyo mfano wake ni kama mlima mkubwa sana, malipo makubwa kabisa. Hadithi hiyo muttafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo ni jambo jema kabisa pale tunapokwenda mazikoni tukahakikisha kwamba tunapata malipo haya. Tusikubali kupitwa na malipo. Inasikitisha kwamba tunakwenda mazikoni watu wanakaa nje ya msikiti, maiti anaswalia msikitini, wao wanakaa nje wanasubiri akishatolewa hao. Kwa kweli ni msiba mkubwa sana, na kwa sababu pale tumekwenda kwa ajili ya kumswalia, sio tu kwenda kusindikiza au kwenda kuonekana kwamba na wewe umehudhuria yale maziko. Lengo ni kwenda kumswalia, na ile ndio dua kubwa kabisa iliyobakia kwa pale. Kwa hiyo tusiache na tusiwe wachoyo kwa wenzetu, bali tumsalie maiti tunapohudhuria jinaza. Na wengine bahati mbaya huwa hawasali kabisa. Sasa ile ndo fursa ya kutubia. Mwenzetu ameshatangulia na sisi tuko hali kama hii, na sisi tutatangulia. Kwa nini sasa nisianze kuswali hapa? Kwa hiyo pia ni fursa ya kuwaidhika. Kafa bilmauti waidha, imetosheleza mauti kuwa ni mawaidha tosha. Akthiru min dhikri hadhihi ladhat au hadhihi ladhat. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kithirisheni kukumbuka chenye kubomoa ladha mbalimbali za kimaisha. Yani kisha kuja hicho tena hakuna ladha, ambacho ni mauti. Hakuna ladha ya chakula, hakuna ladha ya kulala, hakuna ladha ya kupumzika, hakuna ladha ya chochote tena baada ya hapo. Kwa hiyo kithirisheni kukumbuka, na kufa mtu unayemjua ndiyo sehemu ya kukumbuka. Kwa hiyo tuwaidhike. Kipengele cha tatu anaeleza kaifiyatuha, namna ya kumswalia huyo maiti. Anasema wanazuoni rahimahumullah kwamba yaqumu al-imamu wal-munfaridu inda ra'si ar-rajul, atasimama imamu na mtu anayesali peke yake kwenye kichwa cha mtu, inda ra'si ar-rajul, kwenye kichwa cha mwanamme, mtu mwanamme. Yani imam Atasimama usawa wa kichwa cha mwanamme anayemswalia ikiwa ni maiti wa kiume. Wa wasati almar'a, na atasimama katikati ya maiti wa kike. Sawa, atasimama kwenye nyonga yake. Sawa. Kwa hiyo ile sehemu ya kusimama imamu inatofautiana kwa tofauti ya ile maiti. Ikiwa ni mwanamme basi atasimama kwenye kichwa chake, na ikiwa ni mwanamke basi atasimama kwenye nyonga yake. Anasema lithubuti dhalika min fi'lihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kuthibiti hayo kutoka katika kitendo chake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba alifanya hivyo. Fima rawahu anhu Anas radhiyallahu anhu, katika yale aliyopokea Sayyidina Anas bin Malik radhi za Allah ziwe juu yake. Na baadhi ya wanazuoni wanatuambia kwamba nini hikma yake, kwa nini mwanamke simame katikati? Wakasema kwamba huenda kwamba mwanamke ikawa amebeba ujauzito katika tumbo lake, kwa hiyo ikawa tunapatiza kumswalia yeye na kile kilichomo katika tumbo lake. Hiyo ameeleza baadhi ya wanazuoni katika hikma ya kusimama katikati ya mwanamke. Ala kulli, kwamba sisi tunafanya kwa kuwa amefanya na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kuna hikma hiyo au hikma nyinginezo tusizozifahamu. Kwa hiyo thumma yukabbiru lilihram, kisha baada ya kusimama pale imam ataleta takbira ya al-ihram kuhirimia, Allahu akbar. Sawa. Wayataawadhu ba'da at-takbir, na atasoma a'udhu billahi baada ya kuleta ile takbira Allahu akbar, atasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sawa. Kwa hiyo wayataawadhu ba'da at-takbir, na atasoma a'udhu billahi baada ya kuleta takbira. Thumma yusammi, kisha atasoma bismillah. Sawa. Thumma yusammi, kisha atasoma bismillah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Thumma yaqra'u al-fatihata sirran, kisha atasoma surat al-Fatiha kwa siri. Thumma yaqra'u al-fatihata sirran, kisha atasoma surat al-Fatiha kwa siri kabisa. Walau kana dhalika billayli, hata ikiwa ni usiku, hata kama anaswaliwa maiti usiku, basi tutasoma kwa siri, sababu tunajua kwamba sala za usiku zinakuwa ni za kudhihirisha kisomo, magharibi, isha, alfajiri, zote hizi tunadhihirisha kisomo. Sala za mchana ndo hatudhihirishi kisomo. Kwa hiyo ikitokezea kuswalia maiti usiku, basi utaratibu ndo ule ule, utasoma kwa siri. Thumma yukabbiru, kisha ataleta takbira. Wa yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, akishaleta takbira nyingine Allahu akbar, atamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kama yusalli fi tashahhud, kama anavyomsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tashahhud. Mtu akikaa tahiyatu pale, basi ile kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa urefu ndio ile ile atayoisoma katika salat aljinaza, ambayo imekuja kwa siyakh mbalimbali, mifumo tofauti, ikiwemo Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Na nyingine zimekuja wa dhurriyatihi wa azwajihi, zimekuja kwa mifumo tofauti. Yoyote katika hiyo utakayoisoma basi utakuwa umepatia. Muhimu kwamba hiyo ni katika zile zilizopokewa.
Kwa hiyo akishaleta takbira ya pili atamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyomsalia katika tashahud. Thumma yukabbiru, kisha ataleta takbira nyingine. Wayad'u lilmayiti, na atamuombea dua maiti. Akishaleta takbira nyingine sasa ya tatu hiyo, atakuwa anamuombea dua maiti. Biduai alwaridi ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa dua iliyokuja na iliyopokewa kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa minhu qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na miongoni mwa dua hizo ni ile kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana, yani ewe Mola, msamehe aliyekuwa hai miongoni mwetu na maiti wetu na shahidi wetu na asiyekuwepo na mdogo wetu na mkubwa wetu na mwanamme miongoni mwetu na mwanamke miongoni mwetu, yani wote hawa wasamehe ya Rabbi. Ndio maana Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina, yani aliyekuwepo, wa ghaibina, na asiyekuwepo, wa saghirina wa kabirina, na mdogo wetu na mkubwa wetu, wa dhakarina wa unthana, na mwanamme miongoni mwetu na mwanamke miongoni mwetu. Yani ni dua ambayo imejumuisha. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala alislam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala aliman. Yani ewe Mola, yule ambaye uliyemhuisha miongoni mwetu basi mhuishe katika Uislamu, yani mjalie aishi na Uislamu, aishi na kujisalimisha katika amri zako. Yani yule ambaye utampa uhai miongoni mwetu basi mjalie aishi na Uislamu. Waman tawaffaitahu minna, na utakayemfisha miongoni mwetu, fatawaffahu ala al-iman, basi mfishe katika imani, umfishe hali ya kuwa ni mu'min. Hadithi hiyo rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wal Hakim. Sawa eh? Qala at-Tirmidhi hasanun sahih. Kwa hiyo ni hadithi ambayo ni hasan na ni sahihi. Na dua hii ni vyema tukaiomba wakati pengine kukiwa na mjumuiko wa maiti, sawa, sababu inakuwa inakusanya mwanamume, mwanamke, mdogo, mkubwa. Mara nyingi inatokezea katika misikiti ya Maka na Madina, katika vipindi vya hija vile haipiti swala bila ya kuswalia maiti, ndio aghlab taambiwa kwamba salatu ala al-amwati yarhamukum, swala ya maiti wengi, Allah kurehemuni. Kwa hiyo maiti wamepangwa pale au ala al-amwati wal atfali, maiti na watoto nasalia. Kwa hiyo ikitokezea namna kama hivyo, basi dua muwafaka ni hii ambayo inajumuisha wengi wote kwa pamoja. Kwa hiyo mna wanaume mle, wanawake, watoto wote, dua hii inakusanya. Ama ikiwa mwanamume inatangaziwa Allah, as-salatu ala al-mayyit yarhamukumullah, au as-salatu ala al-mayyitati yarhamukumullah, au ikiwa ni mtoto as-salatu ala at-tifli yarhamukumullah, au at-tiflati. Sawa, inatangaziwa namna kama hivi. Na hapa kwa nini imekuja Allahumma man ahyaytahu minna fahyi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman? Huko kuna Uislamu, huko kuna iman. Kwa nini hapa? Kama ambavyo tunavyokumbuka kwenye hadithi ya Jibril alayhi salatu wassalam alipokuja katika umbile lile la kibinadamu, kama anavyosema Sayyidina Umar al-Khattab radhiyallahu anhu kwamba bainama nahnu julusun Inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, pale ambapo sisi tulipokuwa tumekaa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idh talaa alaina rajulun shadidu bayadhi thiyabi shadidu sawadi sha'r, ghafla akatuchomozekea mtu ambaye nguo zake ni nyeupe sana na nywele zake ni nyeusi sana. Nguo zake ni nyeupe sana na nywele zake ni nyeusi sana. La yura alayhi atharu safari wala ya'rifuhu minna ahad, hapaonekani kwake athari ya safari yoyote, wala hakuna miongoni mwetu anayemjua, hakuna yeyote kati yetu anayemjua. Na kwa wakati huo mtu akiwa ni msafiri anajulikana kwa ile mandhari yake tu, kajaa mavumbi, manywele timtimu, kwa sababu ilikuwa hakuna helikopta, hakuna ndege, labda kama utafika tu hapo umetua, Na hizo safari za siku hizi za mandege na manini, basi ukifika taabani. Lakini yeye la kushangaza kwamba pale hajulikani, labda kama ni mwenyeji angekuwa anajulikana, lakini pia ingelikuwa ni msafiri pia angejulikana kwa ile athari ya safari. Lakini yote hayo hayupo, si msafiri si mwenyeji, akatokea wapi? Kweli jambo la kushangaza kwa zama zile. Haya, kwa hiyo akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faasnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wadaa kaffayhi ala fakhidhayhi. Akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallam amekaa na masahaba zake, akaenda akaweka magoti yake mbele ya magoti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini na mikono yake akaweka kwenye mapaja yake. Kama ilivyokuja kwamba ima mapaja yake yeye mwenyewe au mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu tafsiri inakubali yote, kwamba akaweka viganja vyake juu ya mapaja yake. Basi akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhbirni anil islam, nikhabarishe mimi kuhusiana na Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Uislamu ni kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Wa tuqima sala, na usimamishe sala, wa tutia zaka, na utoe zaka, watasuma Ramadhani, na ufunge Ramadhani, watahuja albaita in istata'ta ilayhi sabila, na uhiji katika nyumba ikiwa utaweza kushika njia ya kuelekea huko. Sasa akamwambia sadakta, umesema kweli, umesema kweli. Masahaba huko, faajibna lahu yasaluhu wa yusaddiquhu, tukamshangaa sana yule mtu, huyu mtu wa aina gani? Yeye anauliza alafu yeye ndo anasahihisha, anasema umesema kweli. Ina maana huyu anajua kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikaja hivi, umesema kweli, kwa maana ulikuwa unajua, kwa nini umeuliza? Kwa hiyo masahaba wakatulia, akauliza kuhusiana na iman, basi niambie kuhusiana na iman. Akamtajia nguzo za iman. Al-iman an tu'mina billah, kumwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na kuamini mitume yake, wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, na kuamini qadari yake, khairi yake na shari yake. Akarejea vile vile kumwambia sadaqta, umesema kweli. Pia wakashangaa masahaba juu ya hilo, akamwambia niambie basi kuhusiana na ihsani. Basi akamwambia al-ihsan an ta'budu Allah, ni kumwabudu Allah kaannaka tarahu, kama kwamba wewe unamuona. Fa in lam takun tarahu, kama humuoni, fa innahu yaraka, basi yeye ana kuona. Tayari.
Alafu hadithi ikaendelea kwamba akamwambia mwambie kuhusiana na alama za Kiyama, akamwambia kwamba kijakazi atamzaa bwana wake na kuona kwamba watu masikini wasiokuwa na viatu, wasiokuwa na nguo, wachungaji mbuzi, lakini wanashindana kwenye kujenga majengo marefu marefu na hakadha. Akamtajia alama kama hizo. Basi baadaye akaondoka, ikapita muda Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza masahaba, je, namjua yule aliokuja kuuliza? Akasema Allahu wa rasuluhu. Akamwambia dhalika Jibril atakum yuallimukum dinakum, yule ni Jibril aliokuja kukufunzeni na kufundisheni dini yenu. Alikuwa ni Jibril yule mwalimu wangu, sawa. Ndio maana akawa anasema sadaka sadaka sadaka. Tayari. Kwa hiyo kupitia hadithi hii wanazuoni wakasema kwamba dini ina maratibu thalatha, dini ina daraja tatu. Kwanza, mtu akiwa katika daraja ya kwanza au hatua au ngazi ya kwanza, basi huyo anahesabika kwamba ni Muislamu, kwamba anatekeleza yale maamrisho ya dhahiri. Shahada lazima uitamke isikilikane, swala ionekane, zaka ionekane, funga inaonekana pia, ingawa kwamba ni siri baina ya mja na Mola wake, lakini hivi ukidhihirisha unakula utaonekana kwamba ukifunga, na hija inaonekana. Kwa hiyo Uislamu ni yale mambo ya dhahir, kwa maana kama ni mtu anaonekana dhahiri yake anatekeleza maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyo amwita ni Muislamu. Lakini daraja ya pili ni imani, kwa maana ni yale mambo sasa yaliyojificha katika nafsi, imani hiyo. Mambo yote hayo yanakuwa yamejificha. Kwanza kumwamini Allah, imani ni jambo lililojificha. Nani anayejua kwamba fulani anamwamini Allah au hamwamini? Hiyo ni siri. Kuamini malaika ni siri kwamba mtu anaamini kwamba nao malaika hapa wananiandikia mimi mema na mabaya, kwa hiyo nijichunge. Hiyo ni siri, sawa eh? Na kuamini malaika wengineo, sio hao tu kiraman katibin, na wengineo. Kuamini kutubihi, vitabu vyake, kwamba vimeletwa vitabu mbalimbali, lakini kitabu ambacho ni muhaimin, ambacho kimefunika vitabu vyote ni Qur'an, na kukifanyia kazi hicho kitabu cha Qur'an. Wa rusuli, kuamini mitume yake, na mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuamini na kumfuata. Wal yawmil akhir, kuamini siku ya mwisho, kwamba ipo siku ambayo tutakuja kuhesabiwa na kulipwa kwa mujibu wa amali zetu. Lakini pia kuamini qadar, kheri yake na shari yake, kwamba ikitokezea ya kwamba yale ambayo uliyojipangia hayakutokezea, yametokezea vinginevyo, basi uamini kwamba hayo yote yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uyapokee na ujisalimishe kwa hayo. Hiyo ndiyo imani sasa, na hiyo ndiyo daraja kubwa zaidi ukilinganisha na Uislamu. Ndio maana wale Waarabu walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamwambia, amanna, tumeamini sisi. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Wamesema wale Waarabu walikuja, tumeamini sisi. Sema hamjaamini bado, lakini semeni tumesilimu, na bado imani haijaingia katika mioyo yenu. Walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum, na imani bado haijaingia katika mioyo yenu. Na ikiwa mtamwamini Allah, kusadikisha Mtume sallam, basi hapo ndipo itapoingia imani. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatenganisha baina Uislamu na imani. Sasa hiyo ndio inatufahamisha kwamba kumbe Uislamu na iman ni vitu viwili tofauti. Wanatuambia wanazuoni, idha ijtamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa, yaani vinapokuwa pamoja vinatofautiana maana, lakini vinapokuwa kila kimoja kiko pake, basi maana inakuwa ni moja. Mfano, ikija aya ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini. Sasa je, utajitoa kwamba sijafikia bwana daraja ya iman, hapa umeitwa ni iman? Hapana. Sasa pale kwa kuwa imeitwa iman, maanake na Uislamu wanaingia humo, sawa? Waislamu wanaingia humo. Kwa hiyo ile zikikutana pamoja au zikitenganishwa na Uislamu unaingia, lakini zikiwa zimetenganishwa kama hapa, basi maana inakuwa tofauti. Uislamu inakuwa ni yale mambo ya dhahir na imani inakuwa ni yale mambo ya batin, ya ndani kabisa. Kwa hiyo maana hadithi imekuja kwamba ya Rab, yule ambaye utakaye mpa uhai miongoni mwetu, basi mpe uhai akiwa ni Muislamu, kwamba anadhihirisha na anafanya mambo ya Uislamu. Lakini utakayemfisha mfishe katika imani, awe kashapanda daraja, awe ni mu'min. Na daraja kubwa zaidi ya hapo ni ihsan, ambayo ukimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa umemwabudu hali ya kuwa una imani na yakini kabisa, kama vile unamuona Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo ni vyema basi tukajitahidi tukafikia daraja hizo kubwa zaidi, ikawa tukifanya ibada zetu inakuwa kama vile tunamuona Mola wetu mtukufu jalla jalaluhu. Kwa hiyo hadithi hiyo na dua hiyo rawahu Abu Daud, amepokea Imam Abu Daud wa Tirmidhi wal Hakim fi al-Mustadrak. Tayeb. Na miongoni mwa dua ni ile iliyokuja Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu. Yaani hii mara nyingi inakuwa ni mtu mmoja. Kwa hiyo ikiwa ni mwanamume tutasema Allahumma ighfir lahu warhamhu kama ilivyokuja kwenye kitabu chetu. Lakini ikiwa ni mwanamke tunabadilisha ile dhamira, yaani kile kiwakilishi tunakibadilisha. Tunasema Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha, tayari. Na ikiwa ni wawili tutasema vipi? Tutasema vipi? Allahumma ighfir lahuma warhamhuma, sawa, waafihima wa'fu anhuma. Inaendelea kwa mfumo kama huu. Na ikiwa ni wengi, Allahumma ighfir lahum warhamhum waafihim wa'fu anhum, hao ni wingi wanaume. Lakini ikiwa ni wanawake, Allahumma ighfir lahunna warhamhunna waafihinna wa'fu anhunna. Tayari inaendelea kwa mfumo kama huu. Na ikiwa ni mchanganyiko wanaume na wanawake, tunatumia dhamiri ya kiume, Allahumma ighfir lahum warhamhum waafihim. Tayari hapo. Tayeb. Kwa hiyo Allahumma ighfir lahu, tutamwombea pia maiti, ewe Mola msamehe mja wako huyu, warhamhu, na umrehemu, waafihi, na umpe afya, uzima, wa'fu anhu, na umsamehe mja wako, wa akrim nuzulahu, na kirimu mafikio yake, wa akrim nuzulahu, na uyakirimu mafikio yake, makazi yake uyafanyie ikramu kabisa. Ni mgeni huyo, ya Rabbi, mfanyie mapokezi mazuri, tunakuomba. Wawasi' mudkhalahu, na utanue maingilio yake, yani kaburi lake ulitanue lisimbani, ya Rabbi. Waghsilhu bilmai wathalji walbarad, Na umkoshe mja wako kwa maji na theluji na barafu. Mkoshe ya Rabbi, mkoshe kwa maji na theluji, atakate. Wanaqihi min adh-dhunubi wal khataya, na umtakatishe kutokana na madhambi na makosa. Kama yunaqqa thawbu al-abyadu min ad-danas, kama inavyotakaswa nguo nyeupe kutokana na uchafu. Mtakase hiyo, mtakase kama ambavyo inavyotakaswa nguo nyeupe. Nguo ikishachafuka ikifuliwa na ikasafishwa vizuri, basi inakuwa kama vile haijawahi kuchafuka. Basi na hii huyu ya Rabbi tunamuomba ufanye kama hivyo. Waabdilhu daran khairan min darihi, na umbadilishie makazi au nyumba bora zaidi kuliko hata hiyo nyumba yake aliyokuwa akikaa. Kwa maana huko anakokwenda kuwe ni kuzuri zaidi kuliko huko alikotoka. Wa ahlan khairan min ahlihi, na umbadilishie watu na jamaa na familia bora zaidi kuliko familia yake na watu wake. Wa zawjan khairan min zawjihi, na mume au mke bora zaidi kuliko mumewe au mkewe. Sawa eh? Wa zawjan khairan min zawjihi. Hii zawj inakuja kwa maana ya mume na inakuja kwa maana ya mke, inatumika mote mote. Sawa eh? Zawj kwa maana ni kama pea, wa khalaqnakum azwaja, tumekuumbeni kwamba pea tofauti. Tayari eh? Kwa hiyo hii zauji inakuja kwa maana ya mume na inakuja kwa maana ya mke, isipokuwa tu wanazuoni wa fiqh wameitofautisha kwa ile mke kuwekewa tee mwisho zaujatun, ili watu wasichanganye kwenye mambo ya ugawaji wa mirathi na mambo mfano kama hayo. Mfano katika elimu ya mirathi utafika mlango wa mirathi utakutia kwamba zaujatun anawekewa tee, zaujun haekewi tee, ili kutofautisha. Lakini Kiarabu hasa zaujun inachukua kwa maana ya kama vile hivi sasa tunaita mwenza kwa Kiswahili, sawa? Tunaita mwenza kwa maana mwenza anaweza akawa mume, anaweza akawa mke. Tayari hapo eh? Tayeb. Kwa hiyo zauj tunaweza kuitafsiri kwa maana ya mwenza. Na wanazuoni wakakhtilafiana hapa kuhusiana na mke. Je, tumuombee kipengele hichi zaujan khairan min zawjihi, mume bora kuliko mumewe? Na tunajua kwamba mwanamke akifa basi kama mumewe atakuwa ni katika watu wa peponi, mumewe atakuwa ndio yule yule, sawa eh? Labda iwe vinginevyo. Tayari eh? Sasa je, tunamuombea hivyo zaujan khairan min zawjihi? Wanazuoni, baadhi ya wanazuoni walisema kwamba hii kwa wanawake tunaikiuka, hatutomuombea, tutasema kwamba zaujan khairan min zawjiha, tutairuka. Tutatoka ahlan khairan min ahliha, tutakwenda waadkhilha aljanna. Lakini wanazuoni wengine wakasema hii inaombwa hivyo hivyo kwa sababu maana yake itakuwa kwamba yule mumewe umfanye ni bora zaidi kuliko hivyo alivyokuwa. Sawa eh? Wa zawjan khairan min zawjiha, kwa maana mbadilishe yule mumewe awe ni bora zaidi kuliko alivyokuwa. Kwa hiyo iombwe, na hiyo ndio kauli yenye nguvu zaidi kwamba tunaiomba hii zawjan khairan min zawjiha ikiwa tunamsalia maiti wa kike. Ikaendelea dua, wa adkhilhu aljanna, na muingize peponi, wa a'idhhu min adhabi alqabri, na umkinge kutokana na adhabu ya kaburi, au adhabi nari, au adhabu ya moto. Hadithi hiyo akhrajahu Muslim. Wakasema wanazuoni, wa in kana almayitu saghira, na ikiwa yule maiti ni mdogo, ni mtoto, Qala, atasema, ataomba dua ifuatayo, atasema: Allahumma ij'alhu salafan liwalidayhi wa faratan wa ajra, yani ewe Mola mjalie huyu mtoto awe ni mtangulizi wa peponi kwa wazazi wake, kwa maana iwe amewatangulia kule peponi. Wa faratan, yani ajran mutaqaddima, na ujalie kwamba awe ni malipo yaliyotangulia kwa wazazi wake huyu mtoto. Wa faratan, na umjalie kwamba ni malipo yaliyotangulia. Wa ajra, na umjalie kwamba awe ndiyo malipo na ni thawabu kwa wazazi wake, kwa sababu ni mtihani, na wazazi wakiwa na subra wakasubiri, basi bila shaka wanapata malipo makubwa. Na imekuja katika riwaya nyingine, Allahumma ij'alhu faratan wa dhukhran liwalidayhi wa shafi'an mujaba, ewe Mola mjalie huyo kwamba malipo yake yamewatangulia wazazi wake na ni akiba iliyokaa kwako, na awe ni muombezi mwenye kukubaliwa maombi yake. Allahumma thaqil bihi mawazinahuma, ewe Mola zifanye nzito mizani zao hao wazazi wake kupitia huyu mtoto. Wa a'dhim bihi ujurahuma, na malipo yao yafanye kwamba ni makubwa kupitia kwake. Walhiqhu bisalihi lmuminin, na umwambatanishe na waumini wema. Waj'alhu fi kafalati Ibrahim, na umuingize katika ulezi wa Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, kama inavyojulikana kwamba anawalea watoto hao waliofariki, wanakuwa katika ulezi wake mpaka mwisho wa dua hii. Kwa hiyo zimekuja dua tofauti kuhusiana na watoto, lakini hii kwa ufupi inatosheleza. Allahumma ij'alhu salafan liwalidayhi wa faratan wa ajra. Hadithi hiyo akhrajahu Abdurrazzaq fi musannafihi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni baada ya takbira ya ngapi? Takbira ya tatu. Sasa hivi tunakuja takbira ya nne. Thumma yukabbiru, kisha ataleta takbira ya nne. Wayaqifu ba'daha qalilan, na atasimama baada yake kidogo. Yani akishaleta ile takbira ya nne, Allahu akbar, atasita kidogo. Wa in daa bima tayassara fahasan, na ikiwa ataomba dua itakayowepesika bima tayassar, basi ni jambo jema. Ka an yaqul, kama kusema Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu wa lilmuslimin, yani ewe Mola usitunyime sisi malipo yake. Kwa hiyo hapo pia itategemea na nani unayemsalia. Ikiwa mwanamume ndio utakwenda hivi, ikiwa mwanamke tutasema vipi? Allahumma la tahrimna ajraha wala taftinna ba'daha. Kwa hiyo usitunyime ujira wake na wala usitufitini, yani usitujalie tukaingiwa na fitna baada ya kuondoka kwake. Tunajikinga kwako ya Rabbi, maana baadhi ya watu wakifariki inakuwa ni fitna, ni mtihani. Kwa hiyo usitujalie sisi kuingia katika fitna baada ya kuondoka kwake. Hadithi hiyo akhrajahu Malik fi al-Muwatta, pokewa na Imam Malik katika kitabu chake Muwatta. Thumma yusallimu taslimatan wahidatan an yaminihi, kisha atatoa salamu moja upande wake wa kulia. Wa in sallama taslimataini fala ba'sa bihi, na akitoa salamu mbili hakuna ubaya kwake. Sawa eh? Na suala hili la salamu wanawazuoni wameikhtilafiana kwamba je, swala ya maiti inaletewa salamu moja, inatolewa salamu moja au salamu mbili?
Wamekubaliana kwamba assalamu ruknun fi salati aljinaza, kutoa salamu ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala ya maiti. Nayo ndiyo madhhabi ya jumhuri ulama wakiwemo Malikia, Shafiia na Hanabila. Katika jumhuri ulama wamekwenda hivi. Miongoni mwa dalili kama ilivyokuja wa tahliluha taslim kwenye hadithi kwamba kufunga kwake swala ni kutoa salamu, na sala ya maiti ni sala ambayo inaingia kwamba inatakiwa itolewe salamu. Na imekuja katika hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha kwamba kana yakhtimu salata bitaslim, alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akimaliza swala kwa kutoa salamu. Sasa adadu taslimi fi salati aljinaza, idadi sasa ya kutoa salamu, wamehtilafiana wanazuoni katika kauli mbili, madhhabu mbili. Kauli ya kwanza wamesema yustahabu fi salati aljinazati taslimu taslimataini, kwamba inapendekezwa zaidi kuleta salamu mbili, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Wa huwa madhhabu alhanafiyya, nayo ndiyo madhhabu ya Mahanafi, wal asahhu inda Shafi'iyya, na ndiyo madhhabu sahihi zaidi, yani kauli mpya katika madhhabu ya Imam Ash-Shafi'i kwamba tunaleta salamu mbili, na ndivyo tulivyozoea katika miji yetu, kwa kuwa ni miji ambayo inafuata zaidi madhhabu ya Imam Ash-Shafi'i. Kwa hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliposema thalathu khilalin kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaf'aluhunna tarakahunna an-nas, kwamba mambo matatu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiyafanya watu wameacha. Ihdahunna, mojawapo, at-taslimu ala al-janaza mithlu at-taslimi fi as-salah, ni kutoa salamu katika sala ya maiti mfano wa salamu katika swala. Hili wameliacha mojawapo, wakaendelea na mengine pia, wakafanya kiasi ya swala nyinginezo. Kwa swala nyinginezo tunatoa salamu mbili, basi na hii salatu jinaza tunatoa salamu mbili. Sasa alqaulu athani, kauli ya pili imekuja yustahabu fi salati aljinaza, kwamba inapendekezwa katika salati aljinaza aliktisaru ala taslimatin wahida, kutoshelezeka na salamu moja tu, sawa eh? Wa huwa madhhabu almalikiya walhanabila, nayo ndiyo madhhabi ya Imam Malik na Imam Ahmad bin Hanbal. Wa huwa alqawlu alqadim lishafi, nayo ni kauli ya zamani ya Imam Shafi. Kama inavyojulikana katika madhhabi ya Imam Shafi kuna qaulun qadimun na qaulun jadid. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kauli ya zamani, lakini kauli inayofanyiwa kazi katika madhhabi hivi sasa ni ile iliyotangulia juu. Tayib. Kwa hiyo wamekwenda hivyo kwa hadithi nasema kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba annahu sallama taslimatan khafifatan ala aljinaza, kwamba yeye alitoa salamu nyepesi kwa maiti, assalamu alaykum warahmatullah, basi tayari. Na hii ndiyo inayofanyiwa kazi katika misikiti mitukufu ya Maka na Madina. Ukienda ukiswalia sala ya maiti utasikia assalamu alaykum warahmatullah, ukisubiri ya pili huisikii, tayari ndio ishamaliza. Kwa kuwa miji ya Saudia inafuata madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal, sawa. Kwa hiyo hakuna tatizo ikiwa utaleta salamu moja, salamu mbili, yote imepokewa, lakini uzuri kuendana na ile madhhabi ya sehemu uliyokuwepo, ili usije ukashangaliwa au watu wakadhani kwamba ibada zao hazijatimia, sawa eh? Au wafundishe watu, waelimishe, alafu ndio uweze kufanya jambo lile. Naam. Naam. Tayeb. Kwa hiyo kama ilivyopokelewa hivyo kwamba salamu moja au mbili, na kama Kama tulivyotangulia katika darasa iliyopita kwamba kunyanyua mikono ni sunna katika kila takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kama alivyofanya hivyo Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo man fatahu ba'd as-salati dakhala ma'a al-imam, atakayepitwa na sehemu ya sala ataingia na imamu. Kwa mfano takbira mbili zimepita au tatu, basi utaingia pale, hata ya nne wewe utaleta Allahu akbar, sawa eh? Wa idha sallama, anapotoa salamu, qadha ma fatahu ala sifati, atalipa zile takbira zilizompita vile vile, ataleta haraka haraka kabla ile jeneza halijaondoshwa, sawa. Wa man fatatuhu salatu qabla ad-dafni, na atakayepitwa na sala kabla ya kuzika, falahu an yusalli ala al-qabr, anaweza akasalia maiti pale pale kaburini. Amewekwa pale maiti hajazikwa, anaweza akaomba, jamani, naomba nimsalie, pengine alikuwa safarini anakuja kuwahi kuzika. Lifi'lihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kitendo chake Mtume sallallahu alayhi wasallam dhalika kitendo hicho, fi qissati almar'ati allati kanat taqumu almasjid, kuhusiana na kisa cha mwanamke ambaye alikuwa akifyagia msikiti, ambaye walikwenda kumzika usiku, akaulizia habari yake, akaambiwa tumeona tabu ya Rasulullah kuhangaisha usiku, kwa hiyo tumekwenda kumsema. Hapana, nionesheni kaburi lake. Kaenda akamswalia kaburini, sawa eh? Na inaonyesha fadhila za kusafisha msikiti na kushughulikia msikiti, kwamba Mtume sallam kaona mpaka akamswalia. Wayusalla ala alghaibi inda albaladi inda alilmi biwafatihi, na anaswaliwa maiti asiyekuwepo katika mji wakati wa kujua kwamba tayari ameshafariki. Tunapopata habari kwamba ameshafariki tunamswalia, walau bishahrin au akthar, hata kama tumeipata ile habari baada ya kupita mwezi au zaidi. Hasa zamani ilikuwa habari zinachelewa, lakini hivi sasa mitandao inaweza kupata, na hata hivyo pengine ikitokezea hujasikia, hamjasikia mpaka baada ya mwezi umejua fulani amefariki na yeye ana nafasi kubwa katika dini, basi tunamswalia. Wa yusalla ala siqti idha tamma lahu arba'atu ashhurin fa akthar, na anaswaliwa ujauzito ulioharibika unaswaliwa utapotimia miezi minne au zaidi. Utakapotimia miezi minne au zaidi unaswaliwa. Wa in kana aqalla min dhalika fala yusalla alayhi, na ikiwa chini ya hapo, chini ya miezi minne ujauzito ulioharibika hauswaliwi, sawa, utastiriwa tu, sawa, na kwa bado kiumbe hakijapuliziwa. Kwa hiyo kimukhtasar, hiyo ndiyo masala sadisa, masala ya sita ambayo tulikuwa tunaangalia wakati wa kumsalia maiti na fadhila zake na namna ya kumsalia. Darsa ijayo insha Allah tutakuja kuangalia mambo ya hamlu jinaza wasairu biha, namna ya kubeba jeneza na namna ya kutembea nalo. Lakini hapa kwa leo, hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi.